Kristo apewe sifa. Leo kwa sisi kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 60 ya usharika wetu ni mwendelezo wa yale ambayo tumekuwa tumeyaeleza na wengi tumeanza kuwasiliana. Nadhani mpaka jana usiku tukajaribu sana kwa kuchelewa, lakini tukafanya mawasiliano kwa jumuiya zote na kwa vikundi vyetu vyote na kwa kamati zote ambazo zinashirikiana na sisi katika maadhimisho haya ya miaka 60. Na leo kama tulivyowasiliana katika mawasiliano tuliyotuma, kutakuwa na mambo mawili ambayo tulikuwa tunataka kuyazindua leo. Mosi lilikuwa ni lile la kadi zetu za kutuwezesha kuendeleza kazi kubwa ambayo tumepanga ya matengenezo makubwa ya kanisa yetu. Kadi hizo kama tulivyosema tumeziweka katika uwanda mpana ili tuweze kumgusa kila msharika wetu aweze kushiriki nasi katika baraka hii ya Bwana ya kutengeneza kanisa letu, la kufanya marekebisho katika kanisa letu, na kwa jinsi hiyo kuweza kuweka alama yake katika hekalu hili la Bwana na kuwa sehemu ya historia ya usharika wetu. Hilo ni moja ambalo tutakalofanya mchana asubuhi hii la hizo kadi. Kadi kama tulivyowaeleza zitakuwa katika uwanda mpana. Kila mmoja atachukua kadi kadri nafsi na dhamira yake itakavyomtuma. Kutakuwa na kadi za shilingi 2,000, kutakuwa na kadi za shilingi 5,000, kutakuwa na kadi za shilingi 20,000, 50,000, 100,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 5,000,000 na 10,000,000. Kadri nafsi yako itakavyokugusa na Roho Mtakatifu atakavyokuelekeza. Lakini katika azma hiyo hiyo ya kutaka kuweka baraka yako katika shughuli hii na kutusaidia katika kazi ilizokuwa mbele yetu, asubuhi pia tumemwomba Baba Mchungaji atuzindulie na atuongoze katika kunadi na kutoa na kuturuhusu tuweze kununua sare ya kitenge ambacho kitakuwa ni maalum kwa maadhimisho ya miaka 60 ya usharika wetu. Na kwa hili Baba Mchungaji, naomba nikukabidhi yote mawili, hili la kuzindua na kutuongoza katika kuchukua kadi za kutuwezesha kupata uwezo wa kukarabati kanisa letu, pamoja na kuzindua vitenge au sare ya maadhimisho ya miaka 60 ya usharika wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tusimame. Mungu Mwenyezi, tunalihimidi, tunalitukuza jina lako kwa vitenge hivi pamoja na kadi hizi, ukavibariki na kuvitakasa, vikaendelee kufanyika kuwa alama ya upendo, alama ya mshikamano, alama ya umoja, lakini alama ya utumishi wetu kwako. Kila atakayevitumia akaendelee kubarikiwa nawe, na kila atakayevitumia aendelee kukumbushwa kwamba wewe umempatanisha na wewe mwenyewe, umempatanisha yeye na wewe. Kila atakayeendelea kuvitumia basi akaendelee kukumbushwa juu ya upendo, juu ya umoja na juu ya mshikamano ambao tunao. Lakini katika kuvinunua na kwa sadaka yake atakayoitoa, basi ukabariki kazi za mikono yake, na popote anapokuwa katika shughuli zake za kiuchumi, ukabariki na kuendelea kumwinua na kulinda shughuli hizo, iwe ni ofisi, iwe ni mashamba, iwe ni biashara. Mungu ukabariki